Sasa Mwalimu Mary, fungo la 10 inategemea. Nilisikia ukisema, ulisema fungo la 20 ama ulisemaje? Siku, wacha nirekebishe kidogo. Nipe kitu ulitaka niombee hapa. Hii ni nini? Nini? Ha? Fungua. Mahindi. Na leo umekuja asubuhi sana. Mlikuja na bibi yako? Leo mmevunja rekodi. Kumbe mnafanyanga tu makusudi ingine ya ukora ukora tu. Wakati tulikuruma hapa si mmekuja time nzuri. Kuja. Hizi vitu tunakuanga hapa Wednesday. Watu wale Wednesday wanafaidika sana na hii mkutano, lakini watu wa Jumapili wako mbali sana. Kila kitu hapa tunapitisha Wednesday. Sasa chukua mic. Mtu mmoja achukue mic. Sijui ni wewe ama ni bibi. Hii ni nini?
Mahindi na maharagwe.
Ya kufanya nini?
Tumeleta kama mavuno.
Mavuno. Mmeleta kanisani mavuno ya kanisa ama mavuno ya aina gani?
Ya kanisani.
Kanisani. Sasa hii inaenda mission.
Eh.
Sasa itabidi utafute nafasi ufunze watu wako wa Jumapili waelewe. Unaweza kuja hapa na mbegu tunaziombea. Unaenda kutoa mahindi kwa shamba, nwakamala kuhalula, nobaliza makunia kunyoli, nuruliza kwa mavuno. Sasa ichini mikolokolo changa.
Mahindi ni gorogoro 4 alafu
Ngoja kwanza. Hii ni gorogoro ngapi mahindi?
4.
Sasa 4 ulivuna mahindi magunia ngapi?
Gunia moja.
Hesabu yake ni mzuri mami. Pastor. Hesabu yake alivuna gunia moja, ametoa gorogoro 4. Hesabu imeingia. Sasa hii inaenda kwa kanisa. Mavuno inaenda kanisani. Umevuna gunia moja, ukatoa gunia gorogoro ngapi?
4.
Sasa unaleta kanisani ifanye nini? Wewe hujui. Kwa lakini kulingana na sheria ya kanisa umeleta vile inatakikana. Sasa pastor atachukua hii mahindi, anaweza pea mtu yoyote ama apeleke store. Lakini shida yenye tuko hapa saa hizi hatujajenga store ya watu kuleta vitu kuweka. Store ya kwanza ni hii. Sasa nikishaweka hapa sitakangi maswali mengi, sahau. Ukitaka kutoka hii kanisa usiniulize mahindi ulileta, sahau. Sasa pastor ataweka hii mahindi na roho yake mwambie bibi ya mkhala hana mahindi, aende nayo nyumbani. Ukimwona anaenda nayo nyumbani usilalamike. Iko tu vizuri. Tumeelewana hapo?
Ndio.
Haya, mwingine ameleta mahindi, mami Mary pastor, yeye hakuwa anainama kwa shamba anafanya kazi, kazi yake ni blanketi na kiti na jua. Akakuja tukaomba hapa, akapata mgongo umepona, shamba akaweka mahindi ikafanya vizuri, spika iko juu sana. Sasa atakuja na fungo lake la 10 kusema mimi nashukuru Mungu, sikuwa na inama, sikuwa napanda, nimepanda mahindi hii na nimevuna zaidi. Sasa vile uniombea mbegu nikapata uhai uzima, nikaenda kuinama shamba, nimeleta hii. Hii sasa si ya mission. Hii ni fungo la 10 la baraka zake, zinaitwa baraka. Tuko pamoja? Tuna baraka na tena tuna mavuno ya kanisa. Baraka umebarikiwa kwa kitu kile huko unafanya. Abrahamu aliingiza watu tatu bila kujua ni malaika wametoka kwa Mungu. Wakati alioingiza akawatengenezea chakula, wakakula vizuri, wakacheka na yeye. Baada ya kuondoka akauliza Abrahamu, wapi bibi yako Sara? Akamwambia ako jikoni, akuje. Wakaambia Abrahamu, kwanza leo saa kama hii, siku ya leo, mwaka huu, Sara atapata mtoto. Sara khamala khasakha nikhakalukha mujiko. Ehehe, uwi imbakha ibetsa mushinokeyo. Mwakhikhala khundo shimwachimanya. Ibiti nayo shimwachimanya. Ukhuni khaenda wikhalakho urashira khushida mundu mukhali uchaka imbakha mushinoko. Khaiya kharumula imbakha yeneyo, kharumula likhwenu. Haleluya. Babali bakhasimukha, Abrahamu yachaka khuchenda nabo manyilwa elisa mucheni. Nibachaka khumbolera khutsitsanga Sodoma na Gomora khusamba shibala esho shichira shi nishiheyi. Haleluya.
Khu Abrahamu nachaka khureba ne Sodoma na Gomora senje abetsayo, nabambola niba aliyo nishali muheyi tawe aiya ta. Sasa kwa ajili ya kukaribisha watu wamekula, amebarikiwa mpaka ameenda extent ya kupata siri zenye zinaenda kutendeka Sodoma na Gomora. Kwa hivyo fungo lako la kumi la baraka linakufichulia siri. Ndio tunasema fungo la kumi ni kifunguo yako, kifuli yako unafungua. Ole halala. Usiniambie mambo ya Jumapili, usiniulize hiyo. Jumapili pastor atakuhubiria hiyo. Mimi nakuhubiria baraka. Haleluya. Yuva amebarikiwa, mtoto wake amesoma mfano, amepata kazi, mshahara wa mtoto wake na atakumbuka baba alinipeleka maombi. Yuva anasema mtoto wangu tangu apate mshahara, sasa mshahara wa kwanza ndio hii, nataka iombewe. Alafu nikishaomba natakana nikule. Shichira ndi mwisalisi. Noli mwisalisi khuli nibe, nobula mwisalisi khuli akho nenzi ta. Nenulia nenzo very careful. Kuna mtu na swali? Tumeelewa pale? Haya, thank you. Asanteni. Itaombewa, pastor ataiombea alafu anapeleka mahali inatakana. Na unaleta hii kama huyu amekasirika. Nani alipepa kuleta kwa madhabahu? Ni wewe ama ni huyu?
Ni mimi.
Ni wewe. Haya, Mungu wako. Angekuwa wewe ningekurudishia. Haya, tukae. Pastor weka chini.